Bwana, jana kulikuwa kunazunguka sana posta mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kwamba msanii mkongwe na mtu ambaye ana heshima yake kwenye muziki wa Bongo Flava na Hip Hop, Professor Jay kwamba ameweza kupoteza maisha, kitu ambacho kilikuwa sio cha kweli. Sasa msanii maarufu muziki wa hip hop hapa nchini na mwanasiasa Joseph Haule almaarufu kama Professor Jay ameweza kukanusha taarifa ya kuzushiwa kuweza kufariki ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumza kupitia gazeti la Mwananchi ambapo nimetoa taarifa hii, ameweza kusema kuwa ni mzima wa afya na haumwi hata mafua, hivyo taarifa hizo za upotoshaji hazina ukweli na zipuuzwe. Ni nukuu taarifa ambayo nimeweza kuipata, imeandika hivi. Ameweza kusema hivi: mimi niko salama kabisa na hapa nipo nyumbani kwangu, nimetulia wala siumwi hata mafua. Naomba hizo habari za kifo kuhusu mimi zipuuzwe kabisa na watu waendelee kusapoti kazi zangu. Pia naomba mwananchi mnisaidie kukanusha hili kwa mashabiki zangu, najua mna nguvu kubwa ya kunisaidia kwenye hili. Ameweza kusema hivyo Professor Jay. Msanii huyu ambaye alianza kupata umaarufu katika tasnia ya muziki miaka ya 2000 kupitia wimbo wake, kupitia nyimbo zake zenye ujumbe wa jamii kama vile Zali la Mentali, Ndio Mzee, zilikuwa na mashairi yenye kuelimisha na kufundisha jamii. Mbali na muziki, Professor Jay pia aliingia kwenye siasa na alichaguliwa kuwa mbunge wa Mikumi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka 2015. Bwana, mambo ni mengi alafu muda kwa namna fulani hivi ni mchache, lakini kubwa zaidi fahamu kwamba Professor Jay yupo hai na bado anaendelea na mishe zake nyingine. Kwa wewe ambaye umekuwa ukisambaza taarifa kama hizi, sio nzuri na ni kitu ambacho kinapaswa kuweza kukoma, kwa sababu ni kitu ambacho kinazua taharuki, lakini pia sio kizuri kwa kuweza kumzushia kifo mtu ambaye bado yupo hai na anaendelea na michongo yake mingine. Bwana, mimi naitwa Official PMTZ underscore, make sure kwamba una subscribe, una like pamoja na comment ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time,